Tunatafuta mbunge wa 2005, tulimtoa hapa Msangano ndugu yetu Jelas Siame Luka, si ndio jamani? Wakati huo nikiwa kijana mdogo sana sana. Dr. Siame tulimchagua 2005 na nilifanya naye kazi Msangano ikiwa haina maendeleo sana kama sasa hivi yalivyo maendeleo. Nakumbuka wakati ule hata barabara zetu zilikuwa za hali ya duni sana, za chini, mapalio ya ng'ombe ndio ilikuwa inaonekana kwamba ni barabara. Lakini sasa Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kwa hatua kwa hatua tangu 2005 wakati ule wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mpaka leo sasa awamu ya sita ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona maendeleo yamekuwa makubwa sana. Tuliwahi kuomba wakati ule, tuliomba mahakama kama mnakumbuka mwaka 2006, nakumbuka 2007 mheshimiwa wetu wakati huo mbunge wetu Dr. Siame aliyeomba mahakama kwamba ijengwe huku badala ya watu kwenda kuhukumiwa au kufuata mahakama katika wilaya ya Mbozi, na nyie ni mashahidi. Alimuomba Aggrey Mwanri, alikuwa naibu waziri wa TAMISEMI wakati huo, na kama mnakumbuka kipindi hicho ni kirefu sana, 2008. Na sasa hivi sasa tunashukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan katuletea mahakama. Jamani, ishangilieni serikali, pigieni makofi. Maana mlikuwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, watu walikuwa wanapata shida kutoka hapa Msangano mpaka makilomita 60 au 70 kuelekea pale Mbozi, lakini leo hii mahakama imekuja hapa. Jamani, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Naomba ndugu zangu wana Msangano, mimi sina muda mrefu kwa kuongea, na ni kwamba naombeni tarehe 29. Jamani ndugu zangu, tarehe 29 mkipe Chama cha Mapinduzi kura zote. Nyie wote wana CCM, siwezi kusema nawaombeni, naomba nyie wana CCM mmoja mmoja, siku ya tarehe 29 kachukue watu 50 50 waende wakapige kura katika kituo cha kupiga kura, si ndio jamani? Kwa hapo tutakuwa wote tumeshinda. Na tuangalie kwamba mama huyu katuletea maendeleo mengine. Atakuja kusema dada yangu Condester hapa, mbunge mahiri, mbunge ambaye kwa kweli anasema maendeleo, dada yangu ambaye haogopi kama walivyosema wengine, atakuja kuyaeleza aliyofanya Momba. Angalieni daraja hapo sasa tuko tunapata tabu sana kuelekea Chiwezi mpaka wapi Tunduma. Sasa hivi tutapita kwa raha. Mama Samia kaleta mahela zaidi bilioni 3 zinajenga daraja. Hebu ipigieni makofi CCM wote jamani. Kwa jamani, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, maana alivyomwambia Mheshimiwa Rais akaleta fedha. Lakini pia angalieni kule Kamsamba, wakati yule aliyekuwa Dr. Siame aliomba daraja. Ile daraja lilikuwa hakuna pale. Tulikuwa tunapita kwa kiteputepu katika mto ule mkubwa, mto Momba, kuelekea wapi? Kuelekea upande wa Rukwa. Ndio likapatikana lile daraja. Mjue sasa CCM inafanya maendeleo kwa mchakato. Lakini huyu mama Dr. Samia Suluhu Hassan anaukimbiza mwenge, anakimbiza kijiti. Maendeleo yamekuja kwa kasi. Hatuwezi kusema madarasa, hatuwezi kusema sijui njia barabara, mambo mengi yamefanyika. Ndugu zangu, siku ya tarehe 29 tuhakikishe kwamba tunampa Mheshimiwa Rais kura za ndio, za kishindo, za mafuriko, ni kura za maendeleo. Lakini bila kusahau Mheshimiwa mbunge wetu Condester na Mheshimiwa diwani Musa, tuhakikishe kwamba tunawapa kura zetu za ndio. Kwa tarehe 29 wote tunasemaje? Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Hebu semeni tena. Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Tunatiki kura tatu kama wenzangu walivyosema. Kura ngapi? Amka mapema mwana CCM, saa 12 kamili uwe tayari katika eneo la kupiga kura. Naombeni sana ndugu zangu, tupate kura za ndio, na katibu waeleze kwamba tuna mashindano ili na wenyewe wajue hapa kwamba kuna kitu, kuna zawadi. Tukijitokeza kwa wingi, tukipiga kura za kutosha na tukashinda, basi kuna mambo mazuri. Mimi nawashukuru sana, niwatakie afya njema, Mwenyezi Mungu awalinde mpaka tarehe 29, muwe imara. Kidumu Chama cha Mapinduzi!